Ile nyumba anayoishi yeye ndiye aliyenilipia pesa. Akaniambia, Stani, hilo tu wala usijali. We nipe tu nitakachokuomba. Mbona mwenyewe utafurahi. Nitakutafutia makazi mapya ambayo jini yeyote hata wahi afike. Nikajikuta kafaraja kidogo kakiniingia katika moyo wangu. Basi nikajikuta nikigawa utamu kwa jini huyo. Sehemu iliyotumika ilikuwa ni hapo hapo pembeni ya ufukwe. Ilikuwa ni raha, lakini haikuzidi ile ninayoipataga kwa Nasra. Hapo ndipo nilipokuja kugundua kwamba na wenyewe walikuwa wanatofautiana. Baada ya kumaliza akanipatia shukrani, kisha akaniambia nifumbe macho yangu. Baada ya kimya kirefu kupita ndipo niliposikia sauti ikiniambia nifumbue macho yangu. Nikafanya hivyo. Sikuamini kile nilichokiona mbele ya macho yangu. Nilikuwa ndani ya mjengo safi kabisa wenye samani za kupendeza zaidi ya zile zilizokuwa ndani ya nyumba ile niliyokuwa nimepanga na Nasra. Yule Nasma akaniambia, Stani, karibu. Sauti yake ilipenya kwenye masikio yangu. Nikageuka nyuma kwa nguvu sana. Ndipo nikakutana na Nasma akiwa katika vazi tofauti na lile alilokuwa nalo awali. Lenyewe lilikuwa ni gauni refu la mpira lenye rangi ya papo, huku likiwa na mikono mirefu hadi karibu na viganja vyake. Kwa kweli lilimpendeza mno Nasma. Akaniambia, Stani, twende chumbani. Basi tukaongozana, nikaanza kuzipiga hatua zangu kumfuata Nasma. Tukaingia katika chumba kimoja chenye kitanda kikubwa sana kilichotandikwa kwa shuka yenye rangi kama ya gauni lake. Wakati nikiwa nimesimama nikikagua kitanda hicho, Nasma alijisogeza hadi lilipokuwa kabati kubwa la mbao. Akalifungua na kunionyesha nguo. Akaniambia, Stani, njoo uchague nguo ya kuvaa. Hapo ndipo nilipotambua kwamba bado nilikuwa mtupu. Nikamsogelea na kutaka kuchukua nguo kwenye kabati hilo. Ghafla kaudaka mkono wangu. Nikamtazama kwa ghafla sana huku nikiupokea mshtuko moyoni mwangu. Nilikutana na uso wake uliojaa tabasamu. Akaufunga ule mlango wa kabati. Hii ndio nyumba yako. Utaishi humu na kila unachokitaka utakuwa ukizungumza tu, chenyewe kitakuwa kikija. Sitaki utoke ndani ya nyumba hii mpaka mimi nitakapokuja na kufanya hivyo. Wewe ni wangu kuanzia sasa. Hakuna yeyote atakayefika hapa kukudhuru. Alizungumza Nasma huku akiwa mwingi wa tabasamu. Nilibaki kimya na mtazama. Ila kwanza unishughulikie kabla ya kuvaa nguo zako, alizungumza Nasma. Safari hii alizungumza huku mkono wake wa kuume akiutua kwenye nyeti yangu iliyokuwa ikining'inia. Kilichoendelea hapo ni aibu kusimulia. Yaani Nasma naye alipakaza mashine yangu yale mafuta ambayo aliwahi kunipakaza Nasra mpaka nikaenda masaa mengi bila kuchoka. Ndicho kilichotokea na hapo baada ya kunipakaza mafuta hayo. Nakumbuka tulianza shughuli zetu usiku huo unaokaribia alfajiri mpaka na kuja kupata mshindo wa kwanza jua lilikuwa linakaribia kuzama tena. Na sikuchoka wala kuhisi njaa. Tena nilikuwa nikihitaji kwenda raundi nyingine, ila Nasma akanizuia kwa kuniambia atakuja kunipatia tena usiku. Alipooza mashine yangu kwa maujuzi yake mengine hadi alipohakikisha imelala kabisa. Kisha akajisogeza karibu na sikio langu la upande wa kuume na kuanza kuninongoneza. Akaniambia, Stani, wewe ni mwanaume haswa. Sijawahi kukuona tangu dunia hii ianze. Nimewahi kukutana na binadamu kadhaa ila wewe ni kiboko, alisema Nasma, kisha alijigandua na kubaki akinitabasamulia. Hata sijui saa ngapi aliyarudisha mavazi yake mwilini mwake ambayo awali alikuwa ameyatoa kwa ajili ya mtanange huo uliomalizika. Nilimwona ikiwa mwilini mwake huku akiniaga kuwa anaondoka. Alizipiga hatua kuelekea mlango kisha akaufungua. Ilibidi nimuite Nasma. Niliita nikiwa bado nipo pale pale kitandani, tena niko vile vile mtupu kama nilivyozaliwa, lakini Nasma hakuitikia, alitoka na kuufunga mlango. Nikajinyanyua kwa nguvu pale kitandani na kuukimbilia ule mlango, nikaufungua. Nikayaangaza macho yangu kutazama huku na kule nikiwa bado pale pale mlangoni, lakini sikuweza kumuona Nasma. Nikajitoa mlangoni hapo na kuelekea sebuleni, lakini nako sikumuona. Nikaingia kila chumba kati ya vyumba vingine viwili vilivyopo ndani ya jumba hilo, lakini Nasma hakuwepo. Nikarejea sebuleni na kubaki nikiwa nimeshikilia kiuno huku nikijisemesha. Wakati nikiwa nimeendelea kusimama, Ndipo nilipowaza kauli yake ya kuwa chochote nitakachokitaka basi nitakuwa na kazi ndogo tu ya kuzungumza. Nikasema nataka kuoga. Hata sekunde moja haikupita nilijikuta nipo bafuni, maji yakimwagika mwilini mwangu, huku nikihisi kusuguliwa mwili kwa mikono ya kiumbe nisiyemuona. Zoezi hilo liliendelea huku likiniacha katika hali ya mshangao mkubwa sana. Baada ya kuoga, maji hayo yakakata na ile mikono ikaacha kunisugua. Badala yake nilihisi nikikaushwa mwili kwa vifaa laini kama pamba pamba hivi, nacho sikukiona. Nikasema nataka kuvaa. Hey, ghafla nikajikuta niko chumbani nilipokuwa na Nasma, tayari mavazi yenye rangi ya papo yakiwa mwilini mwangu. Nikasema mbona papo? Nilijiuliza nikijitazama, lakini nilishangaa masikio yangu yakipokea sauti kinijibu kwa swali hilo. Ndio rangi ya siri ya ushindi wa Nasma. Aliyenijibu sikuwa nimemuona. Nikasema ngoja. Nikajiinua na kuelekea sebuleni. Nikaufikia mlango wa kuelekea nje. Nikakikamatia kitasa na kukibinya kabla kuuvuta mlango huo. Mlango uligoma, ulikuwa umefungwa. Nikatulia nikifikiria namna ya kufanya. Nataka mlango huu ufunguliwe niende nje. Nilizungumza kisha nikatulia kusikilizia. Ghafla kimya. Hamjanisikia au? Nimechoka, nawaambia nataka niende nje. Kimya. Nilijigunisha mwenyewe huku nikitoka hapo mlangoni na kuelekea kwenye moja ya dirisha sebuleni hapo. Nikalifikia na kujituliza baada ya kulifunua pazia lenye rangi ya papo lililokuwa limefunika dirisha hilo. Macho yangu yalipotua nje ndipo nilipogundua nipo juu ya gorofa. Baada ya kutazama vyema huko nje ndipo nilipokuja kugundua ya kwamba gorofa hiyo ilikuwa pembezoni mwa ufukwe wa bahari. Nilishtuka kidogo na kuanza kutafakari ni ufukwe upi wenye bahari Tanzania ulikuwa na gorofa. Hisia ziliniambia inawezekana ikawa ni upande wa ufukwe za Dar es Salaam, lakini nafsi ilikataa baada ya mazingira ya hapo kutokuonyesha kuwa ni moja ya maeneo ya Dar es Salaam niliyowahi kuyatembelea. Nilizishusha pumzi zangu kwa nguvu huku nikikata tamaa ya kutoka katika eneo hilo. Nikasema ngoja kwanza nile, inawezekana nikapata nguvu ya kufikiria. Napo nilizungumza tu kwa kusema nataka chakula na aina ya chakula. Basi nilijikuta nipo kwenye meza na chakula nilichokisema kiliweza kufika pale. Huku si peponi huku kwenye mambo haya. Kinapikwa saa ngapi mpaka kufikia hatua nikiwaza tu kiwe tayari? Nilijiuliza sana kwa kuwa nilikuwa na njaa, nikaanza kukifakamia chakula hicho, na kwa kweli kilikuwa na ladha sawa na chakula nilichokizoea cha namna hiyo. Siku hiyo ilipita nikiwa ndani ya hiyo nyumba na wala Nasma hakurudi. Siku ya pili nayo ilipita nikiwa mwenyewe pasipo Nasma kuweza kurejea. Siku ya tatu likanijia wazo la kubomoa mlango ili nitoke ndani ya jumba hilo. Kweli msikilizaji, nilifanya hivyo. Niliugonga mlango kwa kitu kizito kwenye kitasa hadi ulipoachia na kufunguka. Nikacha tabasamu pana sana baada ya kuufungua na kutoka ndani humo kwa haraka sana. Nilishangaa baada ya kujiona niko pembezoni mwa ufukwe, huku macho yangu yasione chochote kati ya nyumba ya kawaida wala gorofa nilikotoka ndani yake. Miti ya aina mikoko ndiyo iliyokuwa imenizunguka katika eneo hilo. Bado chaneli yangu ya ubongo haikuwa ikisoma eneo hilo. Nilikuwa sehemu gani? Kila nilipojaribu kufananisha taswira lakini ziligoma. Nikaanza kujitoatoa kwenye miti hiyo ya aina ya mikoko na kutafuta njia kuelekea ambapo nilihisi ndiko kutakaponitoa mahali hapo. Nilitembea umbali mrefu sana, miguu yangu isiyokuwa na viatu wala soksi ikikanyaga ardhi yenye unyevunyevu pamoja na ukungu wa kijani. Wadudu wale waliofanana na kaa ila wenyewe wakiwa ni wadogo ngadu ndio niliokuwa nikipishana nao katika ardhi hiyo walipokuwa wakikimbilia kwenye mashimo yao kila nilipotua nyayo zangu juu ya ardhi hiyo. Wakati nikiendelea na hatua hizo, macho yangu kwa mbali mbele yangu yaliona watu waliokuwa wakihangaika na mitumbwi kuitoa majini na kuikokotea nchi kavu. Nikaanza kuzipiga hatua haraka haraka sana kuwahi upande ule. Hapo mwili wangu nilikuwa na zile nguo zenye rangi ya papo. Nilifanikiwa kufika katika lile eneo ambalo lilikuwa na shamra shamra za watu waliobeba ndoo za maji, huku wengine wakiwatoa samaki ndani ya mitumbwi.
Nilisimama nikiwa na washangaa watu hao ambao pamoja na kuwa pekupeku wala hawakuonyesha kunishangaa. Karibu yangu kulikuwa kuna mwanamama mmoja aliyeshikilia ndoo kwa mshikio wake kuegemezea kwenye sehemu ya nyuma ya kiwiko cha mkono huo. Nikamsogelea. Nikamwambia, "Samahani mamangu." Yule mama akanigeukia baada ya kusikia sauti yangu ikizungumza naye. Nikamwambia, "Shikamoo." Yule mama akaitikia marahaba. Alitikia huku akinitazama kwa ukaguzi katika mwili wangu alipoanzia chini mpaka juu. Nikamwambia, "Mama, samahani, hapa ni wapi?" Yule mama akaniambia, "Hapa ni Kurasini, si unaona daraja la Nyerere lile pale?" Niligeuza uso wangu kutazama aliponionyeshea. Ni kweli nililiona daraja la Nyerere ambalo lilikuwa likiunganisha Kigamboni na Kurasini. Sikuwahi kufika, ila kutokana na picha za daraja hilo kutapakaa mitandaoni niliweza kulitambua. Nikamwambia, "Asante mama, kwa hiyo pale kuna daladala?" Akaniambia, "Kwani unaelekea wapi?" Ilibidi nishushe pumzi kwa nguvu huku nikiruhusu uso wangu kutazama huku na kule kabla kurudisha tena kwake. Nikamwambia, "Mamangu, naelekea Tabata Matumbi, karibu ya lile daraja linalounganisha na Kigogo." Akaniambia, "Hapa gari za moja kwa moja upate, labda upande gari hadi Uhasibu, kisha uchukue gari za mawasiliano zilizoandikwa simu 2000 ndio ukashuke hapo Matumbi, ama ushuke Kariakoo kisha uchukue gari za Mburahati zilizoandikwa K Mburahati." Alipotaka kuondoka yule mama baada ya kunipatia maelezo hayo, nikamwahi kumuongelesha nilipomfanya sitisha safari yake. Nikamwambia, "Sawa mama, lakini mamangu, kama una hata 1000 naomba unisaidie nifanye nauli." Yule mama aliganda kwanza huku akinitazama. Kisha nilimwona akifungua fundo la kitenge alichofunga mwilini mwake. Akaniambia, "Shika hii. Hii nyingine ibaki akiba ya ndugu zako nyumbani wanywe hata uji." Alisema yule mama huku akinikabidhi 500 ya sarafu. Nilipokea na kumshukuru sana, nikamwambia asante mama. Basi mpaka namwacha mama huyo na kuondoka, bado alikuwa ameganda akinitazama. Nami kila mara nilikuwa nikigeuka kumtazama hadi nilipofika mahali ambapo sikuweza tena kumuona. Nikafanikiwa kutokea kwenye barabara inayounganisha daraja hilo la Nyerere. Hazikupita dakika nyingi, gari iliyokolezwa kwa mkorogo wa bluu na rangi ya kaki ikanifikia na kusimama, huku konda wake akiitia Machinga Complex. Nikapanda. Nilienda siti moja pekee iliyokuwa imebaki kwenye gari hilo, kisha nikaketi. Nikasalimiana na abiria huyo pembeni yangu ambaye alikuwa ni mbaba. Wanasema mficha maradhi mauti humuumbua. Sikuona sababu ya kuendelea kuificha hali yangu. Wakati gari hilo likiendelea na safari, ndipo nikaamua kumweleza yule baba nisaidie nauli ya kunifikisha Kigogo. Lengo la kwenda Kigogo ilikuwa ni kwenda kumtafuta rafiki yangu yule aliyenipa ushauri wa kumtongoza Nasra. Ikiwezekana nimweleze kila kitu ili anipe ushauri mwingine wa kuniondoa katika kadhia hiyo ambayo nilihisi ilikuwa ni bado sijaikwepa. Yule baba akanitazama kwanza kwa muda mrefu pasipo kunijibu chochote. Alinitazama mpaka nikajihisi fedhea na kuinamisha uso wangu chini. Akaniita, "Stani." Nilinua uso wangu kwa nguvu na kuutoa usoni kwake, huku mapigo ya moyo wangu yakienda mbio mara baada ya kumsikia akiliita jina langu. Sikuwahi kumtajia jina langu tangu niingie ndani ya gari hilo. Ni vipi amelitambua jina langu? Mapigo ya moyo wangu yalizidi kwenda kasi sana. Haikuwa tena sura ya kawaida ya yule mwanaume niliyekuwa nikizungumza naye awali, bali ilikuwa ni sura ya mwanamama iliyokunja maana kweli kweli. Nilitaka kunyanyuka na kukimbia, lakini akanituliza. Nikabaki nikimtazama huku nikihema juu juu. Akaniambia, "Usiogope, nipo hapa kukupa onyo moja tu. Najua umeoa binti yangu, lakini kwa makusudi ukaamua uwachanganye. Una bahati sana upo katika mji wenu, lakini kama bado ungekuwa ndani ya mji wetu, leo hii damu yako ingekuwa kinywaji changu, huku nyama yako ikiwa chakula changu. Achana na binti zangu, kaa mbali na binti zangu. Ukirudi tena kwa rubuni sitokuacha." Alimalizia na sonyo zito ambalo ni kama lilikuwa limenishtua fulani hivi. Kisha akatoweka na ile sura ya yule mbaba wa awali ikarejea. Nikajinyanyua pale nilipoketi na kusimama katikati ya kijiuvungu cha gari hilo, huku nikimtazama yule baba sambamba na kuhema juu juu. Nikajikuta nikiachia ukelele huku nikiwa nawavamia watu kadhaa waliokuwa wamesimama katika kijivungu hicho, nikielekea mlango ulipo. Nikamwambia konda, shusha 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 shusha, niache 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 konda.
Watu wote walikuwa wakinitazama mimi. Mtu mmoja aliyekuwa mbele ambaye ni dereva akasema, anashuka wapi huyo? Nikamsikia konda akisema, sijui anashuka wapi. Na wala hata sikusubiri kumjibu, niliuwahi mlango wa mbele ambao haukuwa na konda mwingine wa ziada. Nikaufikia kwa kasi na kuufungua, kisha nikajirusha kutoka garini. Gari lilikuwa kwenye mwendo bila hata kujali usalama wangu. Nakumbuka kilichotokea baada ya kuruka kwangu huko ni bodaboda iliyotua katika mwili wangu na kunitengua kiuno changu. Kilichoendelea baada ya hapo wala sikukijua, kwa sababu muda ule ndio uliokuwa mwisho wa kuwa nafahamu. Nilipokuja kuzinduka sikuwa tena ndani ya jiji la Dar es Salaam, bali nilikuwa ndani ya Chunya katika jiji la Mbeya. Nilikutana na babu na babangu wakiwa pembeni yangu wakinitazama kwa macho ya kukata tamaa. Nilimuita baba, alinigeukia kwa furaha sana. Ndipo nilipopata maelezo ya kwamba walizipokea taarifa kwa mtu asiyemfahamu kuwa nimelazwa katika hospitali ya Temeke. Walikuja na kunikuta nikiwa mahututi. Niliendelea na matibabu, lakini baadaye wakaomba wanichukue na kunipeleka nyumbani baada ya kuona gharama za matibabu zinazidi kuwa kubwa. Nilichukuliwa na kurudishwa nyumbani huko Chunya na kuendelea na matibabu ya kienyeji. Tiba za kienyeji zenyewe wala hata hazikusaidia. Ndipo walipoamua kunipeleka hospitali ambapo niliandikiwa aina 4 za upasuaji wa sehemu za kiuno zilizotenguka. Mpaka sasa hivi nimeshafanyiwa upasuaji mkubwa mara 2 kiunoni ili kutafuta namna ya kuweka sawasawa maungo yangu, lakini hali bado ni tete. Hivyo nimebakiza upasuaji miwili kabla kukamilisha kabisa upasuaji mzima ndani ya mwili wangu. Mpaka leo hii nipo kitandani nikiugulia maumivu ya kiuno ambacho kutokana na mshtuko wake siwezi kufanya lolote zaidi ya kulala tu. Kusimama na kukaa ni vitendo ambavyo naviona kwa wenzangu tu. Nimekuwa mtu wa kulala muda wote. Niwe na usingizi ama nisiwe na usingizi, mimi ni mtu wa kulala tu. Nimepoteza dira ya maisha yangu. Kuhusiana na jini Nasra pamoja na mdogo wake Nasma waliokuwa wakinitokea tokea, babu yangu alifanikiwa kunifanyia dawa iliyowaondosha kabisa katika maisha yangu. Lakini ndo hivyo, kuondoka kwao hakujaleta faida yoyote katika maisha yangu. Maana ndio hivyo, na ugulia ulemavu nisiotegemea. Ama kweli kabla hujafa hujaumbika. Nimekuwa nikiishi kwa kusubiri upasuaji tu pamoja na kifo. Hamu ya kuwa na simu sina mpaka sasa, na wala nikisikia neno WhatsApp basi akili yangu inawaza tu kuhusu majini, hivyo naogopa sana. Naam, na huu ndio mwisho wa simulizi hii iliyotungwa na mtunzi Hans Maslin. Niliyekusimulia naitwa ANKOJ kutoka hapa Simulizi Mix.